Huyu madamu huyu bro, chukua madamu huyu.
Yeah.
Juu huyu ni madamu wa
Huyu madam wa US na kuna mtu alikuwa anangoja business associate.
US, ndio? Mtu.
Eh, wa boda.
Uko sure? Enyewe amededi.
Huyo ashaenda already.
Enyewe amededi.
Si mimi kuwasaidia.
So guys, I know that you are seeing me guys. These are a very good nini hidden. Tumekuwa na huyu jamaa. Huyu jamaa ndio, huyu ndio bosi wake guys. Guys, huyu ndio bosi wa huyu. So tumekuwa na yeye kwa hii shughuli. Na muona jinsi madamu wa US guys ako chini. Madam ako chini guys. Na huyu ndio trapper. So bro, nice job.
Thank you.
Bado huyo boy, si ndio?
Huyo ni mzee, nimesikia ni mzae hivi.
Ni mzae.
Eh.
Ni mbigi wa ni time gani huyo?
Ni chief nini, chief wa boda, chief, business associate.
Chief wa boda. As in ni mbigi. Oh.
Mwenye anapitishanga mali kwa boda na sasa nimesikia wanataka.
So sahi huyu sahi ni marehemu, si ndio?
Huyu ni marehemu.
So marehemu Madam US alikwambia nini kuhusu huyu jamaa?
Aliniambia before tulikuwa naongea, akaniambia si mimi nilimpata hapa. Akaniambia ati kuna mtu alikuwa anaongojea ni business associate na ni chief inspector mwenye anapitishanga vitu kwa boda.
So suka so, kwa sahi as we talk sahi anakuja jamaa, ndio? Anakam.
Na kama ameniambia hata si, alikuwa ameshaniambia apoteze 30 minutes.
So huyu marehemu Madam US, kuna watu wengine kama si huyu jamaa mwenye sahi anakam.
Sasa
Kuna wengine ndio ni wengi.
ni wengi juu enyewe mimi ameniprove hata yeye akimadwa bado business itaendelea juu hata replacement na watu wote wamemadwa kama OCS nini nini watapata replacement.
Okay. So mko wengi.
Kuna recruitment, wana recruiting watu kumbe. Mimi sijaijua hiyo.
Ehe. Okay. So okay. Nishaelewa. Which means hata huyo akufe aje
Biashara itaendelea.
iko. Na swali ni si huyu ndio mbigi wenyu, ndio sema dedi.
Na hiyo biashara
Na mbona busy ikue on ama kuna, okay, kuna pia oh usi mbigi tena usi mbigi
kuna bigi wake juu pia hapati pesa. Sasa si unajua alitravel kwa nini hapati do.
apati do
Mali zimekuwa.
ama ni trap guys, ama ni trap because huyu ananiambia huyu si mbigi na huyu ndio bosi wenyu, ndio?
Juu yeye ameniambiaje, mimi nimegundua si bigi. Juu ameniambia hata wakimada, nyi mkimada bado business itaendelea.
Saka. Saka. Nasikia huyu si mbigi. So which means iji na Madam US they are just doing mambo na cloud chasing, si ndio?
Ni kama si unajua hata fikiria kama mwizi.
So
Ukitaka kushika mwizi tumia ngoja nataka ukitaka kushika mwizi tumia mwizi, si ndio?
hata mimi si mwizi.
Si mnanitumia ndo mwashike. Na ndio ushike mwizi lazima ukuwe na mwizi, si ndio? Ndio anajua kona zote.
So hii jina ya Madam US, si kumbe si okay.
Wezi waitanangi jina real.
So kuna mbigi tu chini ya maji.
Nadhani chini ya maji, nadhani tu juu ya conversation tumeongea na yeye.
Haya sawa. Nimeona mtu pahali, chika ni huyu jamaa shika sasa hii simu.
Ndio ule ndio hata ni kama ni yeye.
Ndio anakaa ndio.
Kama ni yeye.
Sasa hii simu na kwa simu, lakini hii mwili kwanza tutoe mwili ndio.
Mwili lazima tutoe ndio asinote.
Tutoe mwili ndio basi nini. So guys, wasa hii mwili. So guys, hii mwili guys, as you know guys, acha tutoe mwili mbio mbio. Acha tutoe mwili mbio mbio ndio akikuja. Na we. Ni heavy.
Ni mzito.
Ay ay ay. Ah. We. We. Huyu mama amekula ugali mingi guys.
Hey, ni madam wa US.
Wa. So okay bro.
Okay.
Shika mic, shika mic. Wake up.
Thank you.
Please, please bro. Wana please usiepe.
Siwezi epa. Si mama anawasaidia.
Don't run away.
Si unaona nimewadi madamu wangu juu yenu.
Sawa. So acha mimi niingie choche hivi. Eh? Acha mimi niingie choche hivi, kiingie mbio hivi. Okay hapa sawa.
Sawa. Sawa. Ila nakaa mazee. Donga saa. Semaje Donga?
Poa.
Kwanza namna gani wewe kijana?
Niko namna poa, niko fiti sana.
Eh, ni nini umefanya hii area?
Inawezekana aje huko umefika malika hapa?
Nilikuwa na survey hii area ikapatikana na wewe saa hii hapa. Hizi machoche unafanya nini hapa?
Mi Donga hapa, hapa Donga, sijui nikwambie nini, sijui nikwambie nini. Wewe unafanya nini hapa kwanza? Juu si kawaida yako, mimi nakuonanga kwa boda.
Si ni border na nini ya delay ama survey area. Hapa ndio mimi nakaanga hii area kwa hii border.
Nikuulize Donga, wewe umekujia hapa nini? Kuna shughuli yoyote imekuleta huku?
Nilikuwa na survey area pata kama umesimama hii area sasa, niambie unakuwa unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa nimekuja kutafuta madam wa US
Hapo wapi?
anipatie shughuli. Vile pia wewe umekuja kutafuta madam wa US. Mimi najua umekuja kutafuta madam wa US, najua unanificha. Juu vitu zimekwama kwa boda. Si ni kweli?
Si unajua kawaida yetu ya chai.
Lakini si wewe unajua mimi nakuanga business partner wenyu. Na mimi ndo mtu mwenye lazima nifikishe mali Ulaya.
Lakini
Ulikuwa unamtaka sana.
juu mali nimekwama kwa boda.
Mali zimekwama?
Kwa boda.
Oh. Kwa boda imekaa sana mali.
Sana. Sasa itakuwaje? Namtafuta. Unaweza mpigia akuje?
Ulikuwa patana naye hapa.
Eh.
Mi siwezi mpigia juu kusema ukweli, amenituma kwa niaba yake. Unaona? Si unaona hadi naongea na courage.
Sasa mimi sikujui. Na vile mimi sikujui sasa itakuwaje?
Ati vile unijui. Sasa mimi ndio business associate. Mimi ndio napelekanga hizo vitu Ulaya. Wewe unajua biashara yetu ama hujui?
Najua vile biashara yenyewe mnafanyanga, lakini sasa hizo vitu haiwezi toka bila card.
Hizo vitu haziwezi toka bila kadi.
Eh.
Fanya hivi. Juu mimi madam wa US amenituma hapa. Ameniambia napatana na mtu kama wewe. Na ameniambia ndapatana na huyu mjamaa wa boda. Ama uko kwa boda?
Si mimi ndio nakuanga kwa boda.
Wewe si ndio unatupitishanga vitu kwa boda?
Si ndio?
Na hizo vitu zimekaa siku ngapi?
Eh, zimekaa saa hii ni mwezi. Na haijawahi kujiwa.
Kwani zilikujiwa mwezi imepita?
Mimi nilikuwa nadhani sasa leo ndio nyinyi mnakujia sasa.
Wah.
Hata vile tuliconnect na yeye alisemekana yeye ndio anakuja.
Vile uliongea na yeye alikuwa amesemekana yeye ndo anakuja ashalanda. Mambo imekuwa mingi, unajua mambo imekuwa.
Ndio maana nimekuambia sasa uconnect na yeye.
Unajua yeye ni business associate. Na ameenda meeting nyingine huko, ameenda biashara zingine huko. So unajua tu. Unajua watu wa biashara kaa hizi lazima watume mapartner wao. Sasa mimi ni partner wao mmoja.
Sasa kada huna.
Mimi sina kadi na pia mimi nang'ang'ana sana.
Sasa itabidi hizo vitu bado itakaa hapo.
Haiwezi kaa hapo.
Bila kada haiwezi toka.
Na kazi yetu itaharibika.
Haiwezi toka.
So unajua we fanya aje, pitisha hizo vitu.
Haiwezekani.
Tuonge hapa sasa kama watu wazima, tuonge kama wa gentleman.
Hapana, mkubwa yangu nimejua bado hapo. Anaweza nichuja kazi hata ni kazi inaweza haribika.
Mkubwa wako wako. Kumaanisha mkubwa ameona hiyo container hapo mara kadhaa.
Si ndio? Eh. Sasa utafanyaje? Utaconnect na yeye?
Si tunataka hizo mali.
Maybe yeye kama anaweza kuja.
Wewe unataka madam wa US sana.
Sana. Hata ndio nilikuwa namtrack. Ndio maana nimefika hapa.
Wewe ndio chief nasikia, wewe ndio chief inspector wa border.
Maboda.
Sasa ndugu yangu tutasaidiana aje? Juu mimi kusema ukweli, madam wa US amenituma kama trustee wake.
Sasa huna card, sasa ndio maana haiwezekani.
Sina kadi. Hata yeye mwenyewe pali yako kwa meeting nikisema ati akuja kunini hata kusaidia. Juu kusema ukweli wanafuatilia mambo zao, wanafuatilia mzigo zao.
Na umejuaje hana kadi?
Si juu kadi watu wenye wanakuwaga nao na wajua.
Sasa yeye bora apatikane itakuwa sawa.
Wewe si unataka do yako. Wewe si unataka do yako ya boda.
Nataka dola lakini sasa lazima hiyo kadi ikuwe.
Unaitaka lazima kadi ikue.
Ndio ikuwe kwa rejection.
Sasa unafikiria aje?
Sasa hiyo biashara itakaa hivyo, haitaendelea. Wacha izikae pale.
Hapana, fanya hivi. Acha tupige deal na wewe. Nataka tupige deal na wewe. Deal tu moja. Mshahara wako ishachelewa.
Ah, sijachelewa, lakini hiyo biashara ndio vile tunafanyanga anajua, ndio maana nimejua mimi sikujui.
Madam wa US ashaikosa kupatia do. Lazima tufuate protocol. Ngoja, sawa nijui, ni sijakataa unijui. Sawa, lazima tufuate protocol yenye
Sasa umeona,
du hivi. Kubali tu hiyo mzigo ipite.
haiwezekani juu mkubwa anajua.
Si unajua ni mzigo haramu.
Ni haramu, ndio maana nakwambia lazima tukule sisi wote.
Na unajua sawa, ile container imebaki pale. Sasa mkubwa wako akiamua kwenda kuangalia ni nini ziko pale, si watakuwa wamekuharibia kazi.
Hapo sasa ikikuja na kadi najua vile nitacheza kama mimi.
Na unielewi, na ni sawa tu vile unielewi. Najua ni ngumu sana kutrust mtu mwenye hujaipatana na yeye, hujaiongea na yeye. Lakini kusema ukweli, mimi ndo napelekanga hizo mzigo US. Ama hujaisikia?
Kama unadai kuniuza, nimekuona kama unadai kuniuza.
Eh? Mimi sidai kukuuza.
Mbona unataka nitoe hii mali kama bado hakuna kadi na mkubwa aliona?
Mimi sidai kukuuza. Wewe umeonaje kana nadai kukuuza?
Si ndio nakwambia, naona tu vile unaongea, hata haitawezekana. Ni sawa,
Sio hivyo.
itakuwa hivyo.
Yaani najaribu kuweka hii deal ikuwe rahisi. Juu mkubwa
Haiwezekani. Ingekuwa ni mimi peke yangu nimeona ingekuwa sawa, lakini sasa mkubwa pia ameona. Hata mimi ameona.
ameona hizo mali. Anajua wewe tunakulipa pesa mingi sana. Hizo mali zipite. Mbona leo umeamua tu kuganda na sisi? Sema ukweli.
Juu naona kama nitaharibu job. Naona kama nitaharibu job. Nimefika mahali sasa nimepitiza mingi, nimepitiza mingi.
Uniamini? Sema ukweli. Uniamini?
Sasa saa hii nimekaa sana, haiwezi pita hivyo.
Ah, lakini uniamini?
Siwezi kuamini, sikujui. Ndio maana nimekuambia utafute huyo madam wetu, madamu wenyu wa US, huyo mkubwa wenyu.
Si nimekuambia ameenda ma meeting zake.
Sasa tutasaidiana aje?
Alikuambia mmeet hapa.
Si ndio maana nimekuja.
Sawa, umekuja, umenipata hapa.
Si nimekupata lakini nimeona nimekuambia sikujui.
Si umenipata hapa? Na mimi nilikuwa najua mnafaa mmeet hapa.
Yeye alikuambiaje akitoka?
Sikuwa najua. Ameniambia kuna mtu na mnataka mmeet na yeye mahali fulani. Ni chief inspector. Wa wapi? Wa border. Na nataka uongee na yeye juu mimi niko kwa meeting.
Sasa connect na yeye mwambie nimekataa.
Wewe unataka nimpigie? Unasikia ni mteja. Kwa nini? Kwa nini amezima? Amezima juu ako kwa mkutano. Si nimekuambia mara ngapi ako kwa mkutano?
Sawa, sasa hiyo biashara itakaa hivyo.
Eh?
Itakaa hivyo.
Haiwezi kaa hivyo.
Itakaa hivyo. Sasa utafanya.
Sasa unataka biashara iishe tu hivyo?
Sasa itawezekana.
Hapana, tupige biashara na wewe sasa. Sasa tuko na mimi na wewe. Hapa tuko wawili sasa. Sasa ni mimi na wewe tunaongea biashara kubwa.
Haitawezekana. Unataka kuniharibia job?
Hapa asiwezi kuharibia Acha tutulie.
Ah, bro ni aje?
Yeah.
Poa poa.
Nilikuwa nasema hii njia kwenda hivi for example ni njia gani? Mimi sijui, mimi ni mgeni. Mambo mambo bro. Mambo.
Poa.
Fiti.
Wewe ni mgeni huku.
Eh, bwana.
Sasa
Chini chini.
uwa sawa.
Nyonga nyonga nyonga.
Nanyonga.
Nyonga shingo.
Amekuwa kazi ngumu sana.
Usiogope. Nyonga shingo. Nyonga. Bas. Sasa wawili done. Si ndio?
Da, da.
Saka.
Huyu ni ndio huyo chief inspector wa border.
Sasa huyu done. So guys, done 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 done. So bro, tuambie wengine, ndio?
Mimi si nimesema ndawasaidia.
By the way guys, huyu jamaa akule lunch kwanza.
Nimeamua kuwasaidia, nimeamua kuwasaidia.
Guys, guys, if you have something guys, ndapin namba ya Chisaka kama namba yangu chini hapo kwa comment. Huyu abaiwe jacket.
Man.
Fanye kazi pamoja guys.
Nimalize tu hizi mambo.
Guys please.
Nimeona mambo mingi.
Guys please. Huyu kwa wale ambao my team, Team Chisaka Show, Team Ibrah Show, support you boy guys na nguo ndio tujue more ukweli yenye ina go on. Kama saa hii done. Ule madam done. Si ndio? Haya guys. So jana twende hivi, ndio? Guys, mtuombe kwa mambo yote, tuombe guys, mtuombe. Yeah. God akuwe na nyinyi kila siku yote guys. Huyo mwenye guys amededi. Wataka hapo.
Mimi ndawasaidia kila.
By the way,